Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV tuweze kufahamu dalili za kumjua mwanamke anayejiuza. Unaweza ukawa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye kumbe anafanya shughuli ya kujiuza, na moja kwa moja unaweza ukamtambua kwa dalili kama zifuatazo. Kwanza kabisa, anakuwa na laini za simu zaidi ya moja. Ina maana anakuwa na laini ambayo atakupa namba yake atumia kila siku ama kila mara kuwasiliana naye, lakini kiuhalisia anakuwa na laini nyingine ambazo hizo kimsingi atakuwa ameziweka kwa ajili ya wateja wake ama watu wake ambao ataziweka kwa siri. Lakini pia anakuwa hana uhuru wa kutumia simu yake mbele yako, hasa pale unapokuwa karibu naye, basi inakuwa ni vigumu sana kuweza kuitumia simu yake, kwa sababu anakuwa anajua kwamba muda wote unaweza ukaingia ujumbe ambao si mzuri na ukakufanya wewe kuweza kumfanyia lolote ama kumkataa na kuachana naye. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na laini tofauti ambazo pia wanaziweka katika mazingira tofauti. Anaweza akawa hata na simu mbili, simu nyingine kwa ajili ya wateja wake, lakini simu nyingine ikawa maalum sasa kwa ajili ya kuongea na wewe, lakini hiyo itakuwa na laini ile ambayo haina namba za wateja. Lakini pia anakuwa anapatikana kwa masaa machache. Unaweza ukamtafuta mida fulani ukamkosa, mida fulani ukampata. Ina maana anakuwa anapatikana kwa manati, na kiuhalisia kama wewe ni mtu wake, basi inatakiwa awe anapatikana mara kwa mara pale ambapo unakuwa unamhitaji, lakini unakuta anapatikana mara chache, na si kwamba simu haina chaji, bali chaji inakuwepo na umeme ni wa uhakika, lakini anakuwa anapatikana kwa manati sana. Lakini pia ni ngumu kutulia nyumbani na anarudi amechoka sana. Mara nyingi kama mwanamke anakwenda kushiriki tendo na mwanaume mwingine ama na wanaume wengine, kiuhalisia akirudi hata nyumbani atakuwa amechoka sana. Hivyo anaweza akaoga mara moja kisha akarudi kitandani akatulia na akalala. Ukishaona dalili hii, basi utambue ya kwamba huko alikotoka huenda sio salama, ingawa hii haitoshi mpaka uambatanishe na nyinginezo. Lakini pia kila wakati akitoka huwa anarudi na hela. Sio mbaya kwa mwanamke kila akitoka na akarudi na hela, lakini pale ambapo inakuwa inatambulika anafanya shughuli fulani. Lakini sasa unakuta hana kazi kwa wakati huo, lakini kila akitoka akirudi yuko na hela, na iwe ni muda wowote ama nyakati yoyote. Na mara nyingi unakuta mida hiyo anakuwa hapatikani wakati mwingine, ama wakati mwingine anakuwa busy sana, kila hata ukimpigia simu anakuambia kwamba subiri nitakutafuta baadaye, basi utambue ya kwamba huo kuna dili ambalo linakuwa linaendelea. Kwa hiyo wakati huo kila akitoka anakuwa anarudi na hela, tena noti noti za kutosha tu. Lakini pia anatembea na vipodozi muda wote. Ina maana katika begi yake anakuwa muda wote anaweka vipodozi, tunaweza tukasema ni pochi. Muda mwingi kwenye pochi yake kunakuwa na vipodozi. Sasa ukijiuliza vipodozi, mtu mara nyingi kama ni mtu ambaye hauna mambo mengi sana, vipodozi mara nyingi huwa vinakaa katika meza maalum ambayo utatumia sasa kuweza kujifanyia labda ni makeup na nini. Lakini unakuta mwanamke huyu basi yeye meza kwa ajili ya hivyo vitu pamoja na vioo na nini anatembea navyo kwenye pochi. Ina maana kila akikutana na mteja wa kwanza akioga, atajiandaa tena vizuri kwa ajili ya kwenda kumshawishi mteja mwingine. Kwa hiyo anakuwa anatembea na hizi makeup katika begi lake, na nia na dhumuni kubwa ni kuhakikisha anapata wateja wapya, lakini pia anawavutia wanaume wapya kila wakati, hasa pale anapokuwa ameshatoka kushiriki tendo na mtu, itamlazimu kwenda kuoga kwa sababu hatoingia na mtu yule kabla hajaoga. Kwa hiyo hii ni moja pia dalili ya kwamba mwanamke huyo huenda anafanya kazi ya kujiuza, ameshazoea shughuli ya kurukaruka huku na kule. Lakini pia anapewa salamu na wanaume wengi, yani kila mwanaume ambaye atamuona anampa salamu. Kikawaida kwa mwanamke ambaye anajiheshimu na ametulia, ni ngumu sana wanaume wengi kuweza kumpa salamu ama kufahamika na watu wengi kiasi ambacho hata wewe mwenyewe ukitembea naye unajisikia kabisa haupo huru. Kwa hiyo ukiona anasalimiana na wanaume wengi zaidi, tena tofauti tofauti, wawe wa mtaani wawe ni watu wazima, basi utambue kwamba hapo tayari kuna dosari, huyu mwanamke huenda anajiuza na anafahamika vizuri zaidi. Kwa hiyo kama utajikuta katika mikono mwa mwanamke wa aina hii, ni kwamba kitakachokuwa kinaendelea ni michezo tofauti tofauti, kukuigizia kwamba yuko na wewe, lakini kiuhalisia unakuta hapana. Lakini hapo hapo anapenda sana kucheka kwa ukaribu zaidi na wanaume tofauti tofauti. Kila mwanaume atakayemsemesha basi yeye anamchekea, lakini pia haogopi kutoa namba kwa mwanaume yoyote yule, na hii ni kwa nia na lengo la kuhakikisha kwamba anapata mawasiliano ya karibu na kila mwanaume mpya ambaye atamtamani ama Taka kwa ajili ya shughuli yake ya kujiuza. Kwa hiyo kila mwanaume ambaye atakuwa anamuhitaji yeye, basi atakuwa mwepesi kweli kutoa namba, na akija sababu zake zitakuwa nyingi. Atakwambia kwamba huyu ni rafiki yangu ama huyu ni ndugu yangu na vitu vingine kadha kwa kadha. Yaani kiujumla sababu zitakuwa nyingi, hasa pale unapomuuliza kwamba hii namba ni ya nani na hii ni ya nani. Pia muda wote simu zinakuwa nyingi katika simu yake. Inaweza ikawa ni wanaume tofauti tofauti. Utambue tu ya kwamba huyo mwanamke uliye naye basi tatizo lipo, huenda anafanya shughuli ya kujiuza, lakini pia ni mtu ambaye hajatulia. Lakini pia mara nyingi watu ambao wameshazoea kufanya uhuni kama tabia za kujiuza, umalaya na vitu vingi, basi mara nyingi wanakuwa na tabia ya nusu mwanaume nusu mwanamke. Na hata kama utakuwepo naye basi mara nyingi hatakuonyesha uhalisia wa mwanamke, bali atakuonyesha utofauti. Pale anapoingia ndani anaweza akawa anaingia kama mwanaume, yale maneno matamu mdomoni mwake hayapo kwa sababu yeye ni furaha ya wengi, hivyo hana ile hamasa ya kuwa muda wote na maneno mazuri ya kuweza kumshawishi mtu ambaye anakuwepo naye. Hivyo mara nyingi ataonyesha vitu vizuri, vitendo vizuri ama maneno mazuri wakati ambao upo kitandani naye. Ina maana wakati ambapo mnashiriki tendo ndio atakuwa akisema maneno mazuri na kupenda na vitu vingine kama hivyo, lakini kiuhalisia mkiwa katika mazingira ya kawaida hana ile hali ya kuwa kama mwanamke, anakuwa kama mwanaume fulani hivi. Kuanzia maneno yake anayokuwa anaongea yanakuwa hayana staa, hivyo kitu chochote kile ana uwezo wa kuongea. Yani kiujumla anakuwa hana aibu, hata kutukana inakuwa ni rahisi kwake, anatukana na anajiamini kupitiliza. Utambue tu ya kwamba huyo mwanamke kuna tatizo liko nyuma ama kuna ishu ambayo haiko sawa, ni sukari ya wengi huyo, hivyo kuwa makini naye. Lakini pia kila anapokuja basi unaposhiriki naye anafahamu staili mpya tofauti za mapenzi. Ina maana kutokana na shughuli yake hiyo ambayo anakuwa anaiendeleza huko, basi anakuwa ana ujuzi wa mambo mengi sana kuhusiana na staili za mapenzi. Hivyo utakuta anakubadilishia hii, wakati mwingine anakubadilishia hii. Hata kama atakuwa haongei muda mwingine anaweza akaweka staili yeye mwenyewe pasipo wewe kuweza kutarajia, akitumaini ya kwamba hautomsoma wala hautomuelewa kwamba ana nia gani, ana dhumuni gani hasa katika maisha yake ya nje. Kwa hiyo atakuwa ana ujuzi na staili nyingi sana za mapenzi, kitu ambacho kama kwa mwanamke ambaye anajiheshimu na ametulia hutomkuta na mambo mengi sana kama haya. Kwanza atakuwa na ugeni mwingi, lakini pia atakuwa bado anamtegemea zaidi mwanaume kuweza kumfundisha. Lakini pia unakuta yuko single, yani wakati umekutana naye alikuwepo yuko single, ila cha ajabu ni kwamba unamkuta yuko na njia za kuzuia ujauzito, yani aidha anatumia vidonge ama anatumia njiti ama ameweka njia yoyote ile ya uzazi kwa ajili ya kumlinda asipate mimba. Ukishaona tu dalili ya mwanamke huyu ni kwamba anakuwa anaruka huku na kule, ndio maana anazuia asije akapata ujauzito kwa sababu itamharibia biashara yake, na anataka biashara yake iwe endelevu, na atakuwa anajiamini sana kuweza kushiriki tendo pasipo hata kutumia kinga, kwa sababu anakuwa anajua kwamba kitu cha kukinga mimba kipo, hivyo anakuwa hana wasiwasi. Kwa hiyo anakuwa anajiamini sana, lakini pia njia hizi za kuzuia ujauzito anakuwa anazitumia, tena ni za muda mrefu zaidi. Unaweza ukakuta miaka 10, miaka 5 ameshaziingiza katika mwili wake. Lakini cha ajabu yuko single. Hebu jiulize, mtu yuko single lakini anatumia njia za uzazi, je, kutakuwa na usalama hapo? Utambue ya kwamba hakuna usalama. Lakini pia akiwa anarudi, kama anarudi ni nyumbani, kabla hata hujamuandaa sana, labda unataka kushiriki naye tendo, moja kwa moja unamkuta ana ubichi ama ameloa sehemu zake. Tena hajaloa yale majimaji ambayo yanaashiria kwamba ana hamu ya kushiriki tendo na wewe, bali unakutana na majimaji mengine tofauti ya kuonyesha kwamba kuna mtu alifika mshindo katika njia yake ya uzazi. Kwa hiyo unakuta ana majimaji meupe, na ukimuuliza anaweza asikwambie chochote ama akasingizia ya kwamba anaumwa. Na hii itakuwepo hata kama ametoka kuoga.
Kama kuna mtu alifanya kavukavu na akatolea mshindo ndani, ina maana bado kuna ule mshindo ambao utakuwa umeingia ndani, utakuwepo ndani.
Ni.
Hivyo hata kama akijitawaza wakati wa kuoga, ni bado ya kwamba vitarudi tena, utakutana navyo mlangoni. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapo hakuna usalama, huyo mwanamke kuna shughuli anaifanya tena. Unakuta kwa muda huo alitoka, alivyorudi akakimbilia kwenda kuoga, lakini kama wewe ni mjanja basi utaweza kugundua kitu mapema, hasa kwa wale ambao wanashiriki mara kwa mara ili tendo na wapenzi wao, kwa sababu kama hushiriki mara kwa mara itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kugundua ya kwamba kama siku hiyo amekufanyia uchepukaji. Lakini pia siku hiyo anaweza akawa na kukatalia kabisa kwamba usimguse. Ina maana tayari huko alikotoka amechoshwa, kwa hiyo hahitaji tena kuweza kushiriki tendo na wewe, kwa sababu mchepuko huko amesha mfanyia vya kutosha kiasi cha kwamba amechoka. Kwa hiyo ukiona dalili hizi ambazo zimeweza kutajwa mwanamke wako anazo ama mwanamke yeyote yule anazo, epukana na hicho kikombe mapema, kwa sababu utapotea katika magonjwa, lakini pia hato kufaa kuweza kuishi na wewe na akaweza kukusikiliza kama mkeo. Hata kama atajitahidi, ataigiza tu siku chache, lakini mwisho wa siku itakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba huyo mwanamke hayuko salama, lakini pia kuna kitu kipo pembeni. Nikushukuru sana na niseme asante kwa time yako. Tuweze kukutana katika makala nyingine, na hii ni DMENDTV.